Naam, mtazamaji, karibu tena katika sehemu yetu ya Gumzo Hapa Ndipo. Tutakuwa naye msemaji wa serikali Bwana Cyrus Oguna kwa muda usiokuwa mrefu kutoka mjini Mombasa, lakini tunaendelea hapa studioni. Bwana Simon, unajua Wakenya wamekuwa wakitoa story nyingi baada ya mkasa huo, kwamba wangekuwa wametolewa kwa haraka, watu wangerusha kamba tu, wengine wangeruka mara moja wakawashika wakawatoa.
Ndio.
Je, katika mkasa ule uliotokea na vile hali ilivyo ya bahari, ni rahisi kama hivyo inavyoelezewa na baadhi ya viongozi na wanasiasa?
Okay. Kusema kweli si rahisi. Si rahisi ati kwamba mtu angeruka tu mara moja, lakini kuna jambo ambalo ningependa kugusia ama kuuliza. Ni nini ambacho hatukufanya na ni nini ambacho tulifanya? Kile ambacho hatukufanya ni kuweka vizuizi katika feri kuzuilia ile janga litokee.
Naam.
Hiyo ni prevention, which is ambayo ni rahisi kuliko hali ambayo iliko sasa.
Naam.
Tungezuilia hiyo yote. Jambo la pili, nini ambacho tulifanya? Kama feri ingekuwa na the hooks, kweli kuna mtu ambaye angepiga binzi mara moja na ingie na hook ile gari. 3 hours zilikuwa zimetosha tuwe tumezuilia mali ambapo hili swala ambalo limefikia kwa sasa. Hizo siku ambazo imechukua. Yeah.
Na Bwana Oguna, kama unanipokea kwa sasa, umesikia semi za Bwana Simon hapa akisema kwamba idara husika ya serikali zilishindwa kuwajibika ili kuzuia mikasa kama hiyo kutokea. Je, unakubaliana na semi hizo?
Hiyo idara ya serikali imekuwa ikipeana huduma kwa miaka zaidi ya 25 bila mkasa wowote. Kwa hivyo hata tunapoangalia kisa kimoja lazima tuangalie nyuma pale tu na kuweza kutathmini kwamba idara hiyo ya Kenya Ferry Services imepeana huduma kwa kipindi kipi bila mkasa kama huu kutokea. Kwa hivyo ndio anavyosema huyo yuko hapo kwenye studio ni kwamba kungekuwa na kizuizi ambacho labda ingeweza kuzuia ama vizuizi kuweza kuzuia gari isije kateremka. Lakini sisi kama serikali tunajaribu kuboresha huduma zetu kuweza kuhakikisha kwamba kitu kama hicho kisitokee tena.
Lakini katika kivukio cha feri, unajua Wakenya wengi wanatumia kivukio hicho Bwana Cyrus sana sana, na mimi nilikuwa ni mmoja wapo wanaotumia kivukio hicho. Ukiangalia kuna utepetevu sana katika masuala ya uokozi, hata wanaovuka feri hizo hawajui ni hatua zipi wachukue wanaopatikana na dharura. Ukiangalia pale mbele katika feri pale kwenye kileleo pale ni kamba tu zimewekwa, hakuna umuhimu, yani haifuatwi kwa njia ya kisasa kuzuia. Tuna react, wazungu wanasema mara tu mkasa unaotokea. Kwa nini tuwe tuna react badala ya kuchukua hatua kabla ya mikasa hiyo, ama kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa kujua jinsi ya kujiokoa panapo na dharura katika feri? Mbona haijafanyika?
Nafikiri nyakati ambazo kumetokea mkasa, maswali mengi huwa yanaibuka na kuna pia vidole vya lawama ambavyo vinanyoshwa. Na tunasema kwa sababu kwa saizi tuko katika swala nzima la kuweza kutafuta ile gari na kuweza kupata miili. Nafikiri tungesubiri kwamba uchunguzi ufanywe na uchunguzi utabainisha kwamba shida lilikuwa iko wapi. Nadhani kwamba ni mapema sana kuweza kunyoshana vidole vya lawama, hali gari bado liko pale chini na mwili pia haijatolewa. Kwa hivyo naomba tu tuwe na subra, tusiweze kuwa ni watu ambao wanapenda kukosoa tu, ila tuangalie kwamba tutafanya nini ili ile gari iweze kupatikana na mili pia iweze kupewa kwa wapendwa wao waweze kufanya heshima za mwisho.
Je, nafasi Bwana Simon, chances za kwamba miili itapatikana pengine ikiwa mizima chini ya bahari ya chumvi baada ya siku 6 siku 7 ziko vipi, ama watapata pengine imeshaweza kuharibika zaidi?
Kwa sasa kusema kweli, kupata mwili ukiwa mzima kwenye bahari ambayo ina mchafuko na pia ni bahari ya chumvi, ni vigumu sana tuseme ati tunaweza kupata mwili ikiwa mzima kwa hizo siku ambazo zimepita.
Naam.
Yeah, so ni ngumu sana.
Naam, kwa hivyo matumaini yawe wapi?
Matumaini ni kusema tu tutaweza kupata maybe ile kidogo ambacho tutapata na kuweza kuzindikisha wale na kuwapatia mkono wa buriani ama heshima zao za mwisho tu vile watakavyokuwa tu. Yeah.
Naam, Bwana Cyrus Oguna, kama unanipokea tena kwa uzuri. Naam, swala la kwa kufariji familia, kuwapatia familia kwamba wawe na moyo, shughuli inaendelea, maana watu wamesema mengi. Je, serikali imechukua hatua gani kuhakikisha kwamba inawafariji na kuwatia moyo waathiriwa wa mkasa huo?
Serikali imefanya mengi sana kuweza kuwafariji hawa ambao wamepoteza wapendwa wao. Wamepeana ile tumesema kwamba ni psychosocial support, unapewa counseling kuanzia siku moja baada ya mkasa hadi hii leo. Na leo pia tumekuwa na waziri wa uchukuzi Dr. James Macharia ambaye amekuwa hapa akasema na wao. Baadaye kumekuwa na waziri mkuu mstaafu amesema na wao, na kabla hapo siku mbili zilizopita kumekuwa na katibu mkuu wa wizara pia akasema na wao, na sisi pia kama baadhi ya wafanyikazi wa serikali ambao wako hapa kwa lengo hili la kutafuta hilo gari, tumesema nao kila siku kuanzia siku ya Jumatatu hadi hii leo. Kwa hivyo tuko karibu na wao, tunajaribu kuwafariji kadiri ya uwezo wetu. Lakini nafikiri la msingi sana ni kwamba ule msaada ambao unapewa, ile psychosocial support, kuweza kuweka katika hali nzuri ya kuweza kukumbana na mkasa huu.
Naam, katika masuala ya kutafuta ama kuzuia mkasa huu kutokea tena, Bwana Cyrus, je, ni mipango ipi mko nayo? Je, wako pengine mtakaowafunza wataweza kuokoa watu ama wakisafiri na feri au kuwe na boti za ziada? Je, mna mipango ipi kuhakikisha kwamba mkasa kama huu hautokei tena? Ingawa majali haina kinga, lakini unaweza kukinga.
Mingi serikali, kuna mipango mingi serikali iko nayo ya kuweza kuzuia mkasa kama huu utokee. Mpango wa kwanza ni kuweza kuboresha kabisa hali ya hizo feri zetu. Serikali ina mpango ya kubadilisha feri tatu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Tuko na feri ambayo inakuja mwaka ujao mwezi wa Januari hapo. Lakini pia zaidi ya hapo tunajaribu kupunguza msongamano ama idadi ya watu ambao wanatumia feri. Baadhi ya hizo mipango za serikali ni kuweza kuweka ile tunaita cable car ikipitia juu. Kwa hivyo hatutakuwa tunavuka tukitumia feri kwa kila wakati. Tutakuwa tunatumia cable car ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba watu 180,000. Pia kuna mpango ya kuweza kujenga daraja upande ule wa Mombasa ambayo inaitwa Mombasa Gate Bridge. Hiyo yote ni kwa minajili ya kuweza kupunguza idadi ya watu ambao wanatumia kivuko kutoka sehemu za Likoni hadi Mombasa. Kwa hivyo mipango iko mingi ya kuweza kuboresha huduma na kuhakikisha kwamba mikasa kama hii isitokee tena.
Naam, je, tuko na divers ama wapiga mbizi wa kutosha wenye uwezo wa kushughulikia swala hili iwapo litatokea tena hapa nchini?
Umeuliza kuhusu wapiga mbizi na umeulizia, naomba kufafanua zaidi tofauti ya wapiga mbizi wa kawaida, wale wa kuweza kuokoa maisha, na wapiga mbizi wa kuweza kuchukua kifaa ambacho labda ama chombo ambacho kimeingia chini ya maji. Kwa kweli Kenya Ferry haifai kuwa na wapiga mbizi ya kuweza kwenda kuchukua chombo, lakini inafaa kuwa na wale wa kuweza kuokoa maisha, na wapo. Kwa kila feri wanakuwa watano. Yule mwenye kuendesha feri ako na uwezo wa kupiga mbizi, wengine watatu wako kwa shughuli ya kupiga mbizi ya kuweza kuokoa mtu ambaye labda anakufa maji. Lakini kwa kifaa ambacho kiko ama chombo kiko chini ya maji kama sasa ile gari, Kenya Ferry hawafai kuwa na uwezo kama huo. Uwezo kama huo unafaa na kuwa na taasisi jirani, na kwa sasa hivi uwezo huo uko na Kenya Navy. Nitakupatia mfano mmoja wa haraka haraka, kama labda kutakuwa na muda. Wewe mwenyewe nyumbani kwako uko na fire extinguisher, unaitumia nyakati ambazo kuna hatari ya moto, lakini itakuwa ni ajabu sana wewe ukiwa na ile gari ya kuzima moto kwa mlango wako. Ni sawa na kueleza watu wa Kenya Ferry wawe na divers, hali kile ambacho wanahitaji kwa sasa hivi ni kuwa na life savers pekee kwa saizi.
Naam, shukrani sana Bwana Cyrus Oguna, bila shaka tutarudi kwako kwa siku za usoni uweze kutuelezea zaidi kuhusu mipango hiyo ambayo mnapanga kuhakikisha kwamba wanaotumia kivukio cha Likoni usalama wao unaimarishwa. Shukrani sana. Naam, tukirudi hapa studioni, Bwana Simon, umemsikia Bwana Cyrus Oguna akisema masuala ya kutrain wapiga mbizi, masuala ya disaster management hapa nchini, kwa mtazamo wako tumefika kiwango gani?
Asante.
Kusema kweli ni kwamba sera ziko.
Naam.
Kwa sababu nimefanikiwa kuwa nimeketi katika vikao tofauti ambavyo vinajadiliana hii mambo ya disaster ama janga, na sera ziko.
Naam.
Lakini jambo ambalo linakosa kulingana na mimi ni ile willpower, the political will ya kuweza kuhakikisha ati kwamba kile ambacho kimepitishwa pale katika serikali kuu kimeshuka mpaka mashinani.
Naam. Naam.
Kuna vitengo mbalimbali ambavyo zimetengwa vya kuweza kushughulikia majanga.
Lakini utekelezaji,
Utekelezaji ndio hamna,
na utekelezaji si kwa matendo, hata financing na funding, kuweka fedha.
ndio hapo
Kwa hiyo kwa midomo tunafanya, naam, lakini
midomo iko, lip service tutapatiana.
Lakini ikifika hali sasa ya kutoa fedha, na sometimes kusema kweli, sometimes hata utapata fedha zimetoka, lakini kuna mahali zinafika hazifiki katika kile ambacho kilifaa kufanywa.
Naam. Naam. Kwa sisi, kwa kumalizia, kwa sisi Wakenya wenyewe jukumu letu ni lipi kuhakikisha kwamba panapo mikasa inapotokea tunaweza kujiokoa ama tunaweza kuzuia? Je, kuna mambo yapi madogo tunatakana tufanye ili tukinge ajali kabla haijatokea bila kuambiwa serikali iko hapo nyuma yako? Maana ukivuka feri kila siku mwatangaziwa maduda ya kuokoa yako hapa, shukeni kwenye magari, lakini Wakenya hawashuki, hatuzimi magari.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Naam.
Huwa tunasema kuna what we call, tunaita yes,
Unasema kimombo ni sawa. Okay.
the errors of omission and errors of commission.
Fafanua.
Na tukisema omission ni kwamba kuna kitu ambacho ulistahili kufanya lakini haukufanya. Na sana sana hiyo ndio inatuathiri sisi wa Kenya. Tumeingia kazini, kama sasa mimi niko katika sekta ya afya.
Naam.
Ninajua ninastahili kushika mgonjwa nikiwa nimevalia gloves. Lakini ninaamua huyu mgonjwa ako katika hali ya dharura sana, kwa hivyo ninakimbia kumshika mgonjwa bila gloves.
Naam.
Makosa ni ya nani? Sio ya mwajiri wangu, makosa ni yangu.
Ni wewe. Naam.
Hivi tukisema mahala ambapo popote ambapo naishi, kagua vizuri, angalia ile hatari ambayo imo, hakikisha kwamba unaweka mikakati ya kuweza kuizuia.
Naam. Naam.
Tusiangalie sana hali ya serikali ama usaidizi wa kutoka nje.
Usaidizi kutoka nje, ila tunaweza kujisaidia. Naam.
It is, si huwa tunasema it is a lifestyle, it should be a lifestyle.
Naam.
Prevention of disasters is a lifestyle.
Naam.
Leo hivi Mwanaisha, tukisikia risasi pale utafanya nini?
Naam, kwa kumalizia. Naam. Naam, bila shaka utakimbia, wengine watalala chini
Na wewe unakimbia kwenda kuangalia.
na kuangalia. Ndio Wakenya sasa. Hatuendi kusaidia, tuenda kuangalia ni nani, tukihatarisha maisha yetu katika kuangalia.
Ndio Wakenya. Ndio hiyo. Then we become secondary patients.
Naam. Bwana Simon, ningependa kuendelea lakini muda umetupa kisogo.
Yeah.
Asante sana kwa ushauri wako.
Nashukuru.
Bila shaka umemsikia Bwana Simon akisema tukinge, tuzibe ufa kabla hatujajenga ukuta. Mtazamaji, ilikuwa ni masuala ya kukabiliana na janga katika masuala ya maji hasa kutokana na mkasa ambao umejiri hapa nchini siku zilizopita. Nimezungumza naye msemaji wa serikali Bwana Cyrus Oguna Kanali huyu. Asante sana kwa semi zako na vile vile Bwana Simon, asante. Mtazamaji, basi Ahmed Balo anarudi na taarifa za spoti. Usiende mbali.